Hii aya astakbarta am kunta min alalin, aliulizwa Mtume kwamba hii aya imeshuka kwa sababu gani? Hawa watu ambao Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema astakbarta am kunta min alalin, hawa watu walio juu ya hii amri aliyoitoa ni akina nani? Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kunna julusa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi idha aqbala ilayhi rajulun faqala ya rasul Allah akhbirni an qawli Allahi azza wa jalla li iblisa astakbarta am kunta min al-alin. Abi Sa'id al-Khudri anasema tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume siku moja, pindi alipokuja mtu mmoja akimtaka Mtume amjuze kunako kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Ibilisi kwamba umefanya kiburi au uko miongoni mwa walio juu. Mtume akamwambia hao watu walioko juu ya hii amri aliyopewa Ibilisi lain, ana wa Aliyun wa Fatimatun wal Hasan wal Husainu kunna fi suradiqil arshi nusabbihu Allaha wa tusabbihu almalaikatu bitasbihina qabla an yakhluqa Allahu azza wa jalla Adama bi alf am, kwamba hii aya inatuzungumzia mimi pamoja na Ali na Fatima na Hasani na Hussein, kwamba wale ambao wako juu ya hiyo amri aliyopewa Iblis ya kumsujudia Adam ni Ali, ni mimi Ali, Hasan, Husaini na Fatima. Anasema Mtume, sisi tulikuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu tunamsabihi Mwenyezi Mungu na malaika wa Mungu wanamsabihi Mungu kupitia tasbihi yetu, kabla Mwenyezi Mungu hajamuumba Adam miaka 1000.